Siku ya leo wasikilizaji wangu, muone tuweze kushiriki neno la Mungu ambalo naongea kuhusu mtu ambaye anaitwa Bartimayo. Bartimayo alikuwa ni kipofu na siku moja alikutana na Yesu. Tuingie kwa neno la Mungu, wasikilizaji wangu. Tunasoma katika Marko 10 mstari wa 46 hadi 52. Tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu, ninakushukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo. Ninaomba Bwana kwa sababu wasikilizaji wangu ambao Bwana wanaangalia TV ya Pendo TV wakati wa sasa, ninawakabidhi katika mikono zako za uweza. Bwana, nisaidie kupitia kwa hili neno likabariki watu wako. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Marko 10 mstari wa 46 wasema hivi: wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupasa sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. 48. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupasa sauti yake, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata Yesu. Wasikilizaji wangu, huyu alikuwa ni kipofu tangia kuzaliwa kwake. Naye Yesu alipokuwa katika huduma, akifanya kazi ya huduma, akasikia ya kwamba Yesu anapita njia yake. Bartimayo yule kipofu alipiga sauti yake akitaka Yesu asikie. Biblia inatuambia kwamba waliokuwa pamoja na Yesu, mkutano mkubwa, kuna wale walijaribu kumnyamazisha, lakini kwa sababu Bartimayo alikuwa anahitaji, amesikia habari za Yesu, naye alijua ya kwamba Yesu atamponya, hakuweza kunyamaza. Wasikilizaji wangu, unaweza kuwa unapitia hali mbaya, hali ngumu katika maisha yako. Unaweza kuwa uko na shughuli ambayo inakufinya. Kuna watu wanakuambia unyamaze nayo, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu yuko hapa. Ukipiga sauti yako atakusikiza. Ukiangalia hii TV ya Pendo, unajua ya kwamba saa hii mahali umekaa, mahali unaiona hii TV, ninakwambia leo hii ukiweza kufika mahali Yesu yuko, hakika Yesu atabadilisha maisha yako. Bartimayo aliweza kuinuka, aliweza kupiga sauti yake, alipiga kelele, hakujali watu wale ambao walimnyamazisha. Lakini mpaka wakati Yesu alisikia, akasema anataka nini? Akasema muiteni. Nao wakaenda kumuita Bartimayo. Jina la Bwana lipewe sifa. Ninakwambia kwamba leo hii kama utaweza kumwita huyu Yesu, ako tayari kukutana na mahitaji yako. Haijalishi hali yako imekuwa ya muda mgani, lakini Yesu yuko tayari akafanya kitu katika maisha yako. Ukimkubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, aweze kuwa mwokozi wa maisha yako, ninakwambia hali yako itabadilika, Maisha yako yatabadilika, boma lako litabadilika, kila kitu ambacho utakifanya kitafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji wangu, usiangalie yale wanadamu wanasema, usiangalie yale watu wanakwambia, usiangalie wanasema nini kuhusu maisha yako, lakini wewe kile unataka uangalie mchana wa leo ama wakati wa sasa, kile unataka utazame ni Yesu. Mahali Bartimayo aliangalia Yesu, alimtazamia Yesu, alijua kwamba Yesu alikuwa amesikia habari zake popote ameenda, viwete wametembea, viziwi wameweza kusikia, na wale waliopooza wamepona. Ninakutangazia leo hii, ukimkubali Yesu ndani ya maisha yako, maisha yako hayatabaki sawia. Ukiendelea kutazama msikilizaji wangu katika hii Pendo TV, ninataka nikwambie ya kwamba Yesu huyo ambaye tunamhubiri, tumeona akifanya, tumeona akiponya, tumeona akiinua watu. Neno la Mungu linasema ya kwamba anainua watu kutoka mavumbini akawaketisha na wafalme. Msikilizaji wangu, nimekuja hapa kwa ajili yako, niko hapa kwa ajili yako. Ukimpatia Yesu maisha yako, hautabaki sawia, boma lako halitabaki sawia. Kuna watu wanataka ubaki hali ile, wanataka ubaki hali ya chini, wanataka ubaki ukilia, wanataka wakuone tu katika umaskini. Ninakuambia Yesu ni tajiri. Yesu akija ndani ya maisha yako, akikuzuru, ninakuambia uponyaji unaingia. Akiingia ndani ya boma lako, maisha hayatabaki sawia. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi ambaye ninaongea, nimeona Yesu akifanya kazi, nimeona Yesu akiponya, na ukiamini siku ya leo, maisha yako hayatabaki sawia. Ukiamini huyu Yesu ambaye Bartimayo alimuita, akamlilia, akapaza sauti yake, haikuwa sauti ndogo, alilia wapendwa, alilia, alimuita Yesu akamwambia, mwana wa Daudi unirehemu. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Na wewe pia ukimuita Yesu huyu mwana wa Daudi, siku ya leo hii hautabaki sawia, maisha yako yatabadilika, kwa maana Yesu aliposikia sauti ya Bartimayo, akaona wanafunzi wake wanamzuia, akasema, muiteni huyo, muiteni huyo, muiteni huyo, muiteni huyo. Ninakwambia leo hii Yesu anakuita. Yesu amesikia kilio chako, anakuita wewe. Ameona ndani ya boma lako, ameona matatizo unapitia. Yesu anakuita, anasema muiteni huyo, muiteni huyo. Wewe msikilizaji wangu, ninakwambia leo hii Yesu anakuita na matatizo yako, Yesu anakuita na shida zako, Yesu anakuita. Ninashukuru Mungu kwa sababu Bartimayo alipofika mahali Yesu alikuwa, Yesu alimuuliza, unataka nikufanyie nini? Akasema, nataka kuona. Leo hii unaweza ona. Leo hii unataka nini? Yesu akufanyie nini? Yesu afanye jambo gani katika maisha yako? Yesu afanye shughuli gani katika maisha yako? Yesu akutendee nini? Ninakwambia Yesu anaweza yote. Popote alienda alitenda mema. Ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi badilika wapendwa, hajawahi badilika. Alitenda, anatenda na ataendelea kutenda. Ukifungua moyo wako leo hii aingie, msikilizaji wangu, maisha yako yatakuwa tofauti, maisha yako hayatabaki sawia, bali Mungu ataonekana katika maisha yako. Leo hii nataka nikwambie, Yesu akikuokoa, Yesu akikuzuru, Yesu akiingia ndani ya maisha yako, hautabaki jinsi ulivyokuwa. Boma litabadilika, watoto watabadilika, maisha yako yatabadilika. Tumeona Yesu akiinua watu kutoka mavumbini, akiinua watu kutoka kifungo, akifungua watu, akiwatangazia huru, wakifunguliwa wale ambao walikuwa wameonewa na shetani.
Kutangazia ya kwamba Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu ni mponyaji, Yesu ni Jehova Jire ambaye anapeana wakati wa mahitaji. Yesu anapeana, anakutana mahitaji ya watu wake. Ukifungua moyo wako atakutana pamoja na wewe. Hautarudi, hautaona boma lako liendelee kufinyiliwa, lakini utaona boma limeinuliwa. Wewe ambao unalia kwa sababu ya kazi, nimekuja nikutangazie sauti yako Mungu ameisikia, ndiposa amenituma hapa Pendo TV nikutangazie ya kwamba Yesu anaponya, Yesu anagusa, anafungua njia mahali ambapo hakuna njia, anafungua milango mahali ambapo milango zimefungwa. Na leo hii ninakwambia ya kwamba hata kama mlango wako ulikuwa umefungwa, hata njia zako zilikuwa zimefungwa, Yesu atafungua njia zako, atafungua mlango wako, kwa sababu anasema ya kwamba amekupa mlango uliofunguliwa na hakuna awezaye kuufunga, hakuna awezaye kuufunga. Akukufungua leo, hakuna awezaye kufunga tena, kwa sababu yeye anasema kwamba akikuweka huru utakuwa huru kabisa. Mwana akikuweka huru utakuwa huru kabisa. Msikilizaji wangu, sijui unapitia hali gani, lakini leo nataka nikwambie Yesu amenituma katika Pendo TV nikwambie ya kwamba anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kufungua milango zilizofungwa, anaweza kuponya magonjwa ambayo hayana tiba. Umesumbukana na magonjwa, imekugharimu pesa, mali yako yote. Ninakwambia leo hii, kama Bartimayo alipokuwa alimulilia Yesu, alimwambia Yesu, mwana wa Daudi unirehemu. Kama utamuita Yesu leo hii, ataokoa maisha yako, ataokoa maisha yako, ataokoa maisha yako, ataokoa maisha yako. Guza maboma yao, guza miji yao, guza miji yao. Roho Mtakatifu, ninakutuma mchana wa leo, watangulie, watangulie, watangulie katika maisha yao, watangulie, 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 watangulie. Roho Mtakatifu, tamalaki maisha yao, tawala maisha yao, tawala maisha yao, tawala maisha yao. Mchana wa leo ninanena damu ya Yesu juu ya maisha yao, damu ya ukombozi, damu ya dhamana kuu, damu ambayo ilimwagika pale Kalvari kukomboa maisha yetu. Ninayetangaza leo juu ya maisha yao, juu ya maisha yao, juu ya maisha yao, wakomboe, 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 wakomboe kutoka kwa minyororo yote ya shetani. Wakomboe, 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 wakomboe kutoka kwa minyororo ya shetani. Wakomboe, komboa Bwana, komboa Bwana, komboa Bwana, komboa Bwana, komboa Bwana. Asante Mfalme, asante Jehova, asante Mtakatifu, asante Jehova. Laana zote tunazipinga, tunakataa huyo shetani, tunapinga huyo shetani, tunapinga huyo shetani, tunapinga huyo shetani. Achilia huyo msichana, achilia huyo msichana, achilia huyo msichana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anawekwa huru, anawekwa huru, anawekwa huru, anawekwa huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru, unawekwa huru katika maisha yako. Asante Mfalme, sifa ni zako na ukuu ni wako. Mchana wa leo hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni matumaini yetu, wewe ni matumaini yetu. Wakati tumekosa tumaini, tumaini linatoka kwako, tumaini linatoka kwako. Wewe ni tumaini letu, wewe ni tumaini letu. Na leo hii, na leo hii, na leo hii natangaza watu wako kuwa huru, natangaza hawa watu kuwa huru, natangaza watu hawa kuwa huru katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa na utukufu, kwa maana umetenda. Katika jina la Yesu naomba nikiamini.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Msikilizaji wangu, uko mahali pale unataka tuombe pamoja na wewe. Nimetumwa hapa katika Pendo TV na Mungu nikaweze kuzungumza na wewe, nikaweze Omba kwa sababu ya mahitaji uliyo nayo, nikaombe kwa shida ambayo unapitia, nikaombe kwa sababu ya maisha yako. Na leo hii ninajua kwamba Mungu ambaye tunamhubiri, Yesu ambaye tunamhubiri, yeye anaweza. Tumepona, tumeona akitenda, naye anaweza tenda ndani ya maisha yako. Nataka uinue tu mkono wako mahali ulipo, uelekeze katika hii TV, mahali ambapo ulipo, elekeza mkono wako kwa TV, tukaweze kuomba pamoja nao. Baba wetu, katika jina la Yesu, Mungu wa Israeli, umenituma hapa katika hii TV yetu ya Pendo, ili Bwana nikaweze kuomba na huyo msikilizaji wangu. Ninaomba ya kwamba kuna wale ambao shetani amefunga na magonjwa. Ninasimama mchana wa leo katika madhabahu haya ya Pendo nikitangaza ya kwamba huyo mtu ambaye amefungwa na shetani muda mrefu, amegonjeka kwa muda mrefu, imemgharimu pesa mingi, ninatangaza uponyaji sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kufunguliwa katika jina la Yesu. Shetani wa magonjwa tunakupinga katika jina la Yesu, ukapata kushinda. Hauna sehemu, hauna mamlaka. Ninakutangazia kushindwa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu anaitwa Mungu Jehova Rafa, mponyaji wetu na Mungu ambaye anatusamehe dhambi zetu. Na siku ya leo nataka kutangaza uponyaji. Kuna mama mahali pale anaumwa na mgongo, ninatangaza uponyaji wa mgongo katika jina la Yesu. Kuna mama mahali pale ana vidonda ambavyo viponi, ninatangaza uponyaji juu ya maisha yake. Kuna mzee mahali pale anagonjeka, ako na mgonjwa ambaye hauna tiba, ninatangaza uponyaji juu ya maisha yako sasa hivi katika jina la Yesu Kristo. Siku ya leo Mungu anakufungua, siku ya leo Mungu anakuonekania, hautabaki sawia. Msikilizaji wangu, usife moyo, ukaendelee kumtumainia huyo Mungu kwa sababu yeye anaweza. Mchana wa leo natangaza uhuru katika maisha yako, ninatangaza uponyaji juu ya maisha yako, natangaza milango iliyofunguliwa kwa ajili ya maisha yako. Mungu wa Israeli, Mungu uliyelisha Elisha alipokuwa wakati wa njaa, ukatuma kunguru. Kuna mtu hana chakula, kuna mtu hana msaada, kuna mtu hana msaidizi. Leo hii ninatangaza ya kwamba unafungua mtu, unatuma mtu, unatuma kunguru katika maisha yake wakaweze kumulisha. Leo hii ninatangaza ya kwamba unafungua milango kwa ajili ya maisha yake. Asante kwa sababu umetenda. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Wasikilizaji wangu, pengine unataka kunifikia kwa njia ya simu, ninaitwa Patrick, Bishop Patrick Mudenyo Mahuro. Nambari yangu ya simu ni 0713962154. Ukitaka kunipata katika Airtel, ninapatikana katika nambari hii 0735374450. 0735374450.